Jeshi la Magereza nchini Tanzania limesema litaendeleza mafunzo ya uongozi kwa askari wake ili kuhakikisha wanakuwa na weledi katika shughuli zao za ulinzi na usalama pamoja na uendeshaji wa ufundi kwa wafungwa. Hayo yamejiri katika hafla ya kufunga mafunzo iliyofanyika katika chuo cha magereza Kiwira. Kamishna wa magereza Uwesu Ngalama amesema jeshi hilo la magereza baada ya askari hao kumaliza mafunzo yao wanakwenda kuongeza nidhamu katika utendaji wa kazi.
Naamini kwa mchakato wa sasa na mwenendo wa sasa na Mheshimiwa Rais anavyohimiza, ni mategemeo yangu hawa wakitoka hapa watakwenda kuwaelimisha wenzao, kuwasimamia wenzao katika kazi mbalimbali za magereza, ikiwa pamoja na kukaa pamoja na wafungwa kwa uzuri, kuwaelimisha wafungwa utendaji wa kazi, kuwasimamia waweze kufanya kazi zao vizuri, lakini vile vile na kuongeza nidhamu katika utendaji. Maelekezo yanapotolewa yanatakiwa yafuatwe kikamilifu. Hilo ndio tarajio langu kubwa baada ya kupata mafunzo haya.
Kwa mujibu wa Adrian Mduda ambaye ni mkuu wa chuo cha magereza Kiwira, ni kwamba ili askari awe na uwezo mkubwa katika utendaji wake wa kazi, jeshi la magereza litaendelea kutoa mafunzo ya mara kwa mara.
Kwa ujumla, kama mlivyoona, mafunzo haya yanawajenga kuwafanya askari waweze na uwezo mkubwa wa kuongoza na vile vile kuimarika katika utendaji wao wa kazi, kwa sababu katika majukumu hasa ya ulinzi wa wafungwa inatakiwa mafunzo ya mara kwa mara ili kuwakumbusha yale waliojifunza katika mafunzo ya awali, na hivyo kadri wanavyoendelea kujifunza zaidi na zaidi wanakuwa watendaji wazuri na viongozi wazuri wa magereza. Mafunzo yaliyopata hapa chuoni wakayatendee kazi kama walivyofundishwa. Wamefundishwa mambo mengi juu ya utendaji wa kazi, maadili ya kazi na sheria mbalimbali zinazoongoza nchi na sheria za kimagereza. Kwa hiyo nachoasa kwamba wakayazingatie yote waliojifunza wakiwa hapa chuoni.
Saidi Kasanga na Zahala Majumba ni wahitimu wa mafunzo ya jeshi la magereza, wanasema wameandaliwa katika misingi bora na wanatarajia kwenda kufanya kazi.
Mafunzo haya yana umuhimu kwa sababu yanamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kiutendaji, kimuonekano na hata nidhamu yake pia. Hivyo siku hii ya leo ambayo ni tarehe 27 mwezi wa 9 tumehitimu rasmi mafunzo haya katika chuo cha Kiwira Magereza Mbeya, na tunataraji kwenda kufanya kazi hii kwa ubora kabisa kwa sababu tumeandaliwa katika misingi bora ya kiuongozi na kiutumishi.
Nimejiandaa vizuri kutokana na mafunzo ambayo nimeyapata kutoka kwa walimu wangu na wakufunzi wote. Nimejiandaa kuwa kiongozi bora kwa wenzangu pamoja na wale wafungwa ambao wako chini yetu.
Full power. Full power hiyo. Ndio Fatma Zahra huyo Msuya. Wanawake wanaweza, ndio angalia hapo. Kakamavu amenyoka.
Usisahau kusubscribe Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Gorin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana,
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.